Barani Afrika, CDC Daktari Jean Kaseya anatarajiwa kuzuru Kenya ili kutathmini utayari wa Kenya kupokea chanjo ya kukabiliana na virusi vya Mpox iwapo ugonjwa huo utaongezeka. Takwimu kutoka kwa shirika la Afrika CDC zinaashiria kuwa kuna zaidi ya visa 3,000 na vifo 622 barani Afrika kufuatia mchamko wa virusi vya Mpox, na kuwa bado kuna uhaba wa chanjo ambapo kuna chanjo 20,000 pekee huku chanjo milioni 10 zikihitajika. Shirika la Afya Duniani WHO sasa likisema kuwa litahitaji shilingi dola milioni 135 ili kusaidia mataifa mbalimbali kukabili msambao wa virusi hivyo.
Think I can even fly to Kenya in the next 2 days to meet Kenyan authorities to discuss about how the country is approaching this vaccination. Yes, the decision to deploy a vaccine for Mpox, even if we have only a few cases, is driven in several important public health considerations. And the first one, the government of Kenya will say, I want to prevent an outbreak.
The plan requires $135 million over the next 6 months to bring these outbreaks under control through comprehensive surveillance and response, minimizing zoonotic transmission.
Kwingineko ni kuwa waziri